Ndugu zangu wa Msalato, nasimama hapa kwanza kabisa kumwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nawaomba ikifika tarehe 28 twendeni tukampigie kura rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ili Rais Magufuli aiendeleze kazi nzuri ambayo ameianza. Ndugu zangu wa Msalato, Tanzania inajua, Afrika inajua, dunia inajua aina ya kiongozi tuliye naye. Anastahili miaka 5 mingine. Hatuna mbadala wa Rais Magufuli, hatuna wa kumfananisha naye. Rais Magufuli ni rais ambaye taifa hili linamhitaji kuliko wakati mwingine wowote. Niwaombe ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi sana tukapige kura. Na sisi wana Dodoma, naombeni sisi tukawe wa kwanza na tukaoneshe mfano mkubwa. Rais Magufuli ameiheshimisha Dodoma. Rais Magufuli ameifanya leo Dodoma imekuwa sehemu tofauti. Kila jambo zuri unalikuta Dodoma. Kila jambo kubwa unalikuta Dodoma. Ndugu zangu wa Msalato, na mimi nasimama hapa tena kuwaombeni kura, mnichague kuwa mbunge ili kazi niliyoianza niweze kuikamilisha. Ndugu zangu wa Msalato, naamini kabisa miaka yangu 5 inayokuja nitafanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu awamu ya kwanza ilikuwa ni kama ya kujifunza. Sikuwahi kuwa mbunge, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Nimejifunza vya kutosha. Sasa hivi sasa najua njia za kupita, najua wapi pa kuomba, najua wapi pa kushawishi, najua wapi pa kunyenyekea, najua wapi pa kubonyeza, najua wapi pa kukanyaga. Naombeni miaka 5 mingine ili nikamilishe kazi hii kwa weledi na ufanisi mkubwa sana. Kinichagua kuwa mbunge kwenye kata ya Msalato, nitafanya yafuatayo. Ni la fidia ya uwanja wa ndege ambayo imekuwa ni jambo mnalisubiri kwa muda mrefu sana. Ndugu zangu wananchi wa Msalato, wote mliopisha eneo la uwanja wa ndege ambao mna madai yenu ya muda mrefu, natambua ni tangu mwaka 2012, tulipita tena mwaka 2018, lakini habari njema ambayo nataka niwaambie leo, Rais Magufuli baada ya kumpelekea jambo hili, na kwa sababu mwenyewe rais analifahamu la ujenzi wa uwanja wa ndege huu wa Msalato, na fedha za uwanja wa ndege wa Msalato zipo tayari, lakini uwanja wa ndege wa Msalato hauwezi kuanza. Ni sharti la Benki ya Maendeleo ya Afrika kwamba ujenzi wa ndege wa Msalato hauwezi kuanza mpaka pale wananchi wote watakapolipwa fidia yao. Na Rais Magufuli ameagiza uwanja wa ndege uanze kujengwa haraka, na fedha zipo, lakini hawawezi kuanza mpaka sharti hili la Benki ya Maendeleo ya Afrika liweze kutimia la kuwalipa wananchi wote fidia. Ndugu zangu wananchi wa kata Msalato mliopisha eneo la uwanja wa ndege, nimeanza kulifuatilia jambo hili tangu nimeingia kwenye ubunge mwaka 2015. Tukaunda kamati ya wakulima na wale wananchi waliopisha maeneo yao, nikianzia kule Mpamaa, Kitelela mpaka hapa Msalato. Kamati ile iko chini ya mwenyekiti Vale na katibu mzee Bwenda, ambao tumekamilisha vikao vyetu vyote vya awali. Jumamosi iliyopita mimi mwenyewe nikiwa na wataalamu kutoka viwanja vya ndege tumekamilisha kufanya marekebisho ya mwisho. Kuna majina ya wananchi ambao sio wanufaika yaliingia kwenye orodha ya wananchi wanaopaswa kulipa fidia. Wananchi wa kata ya Chigongwe majina yaliingia kimakosa, Ilibidi tukamilishe kazi ya kuondoa majina yale na kubaki na fidia halali ya wananchi wote waliopisha eneo la uwanja wa ndege. Na hivi sasa ni kwamba hatua zote zimekamilika za makaratasi. Imebaki hatua moja tu. Imebaki hatua moja tu ambayo naamini naanza nayo wiki ijayo. Imebaki hatua moja tu, ni ya mimi sasa kupeleka msukumo kwa ajili ya kuidhinishiwa malipo, kwa sababu taratibu zote zimekamilika. Ni 99% tofauti na miaka mingine yote iliyopita. Hivi sasa karatasi zimetoka mikononi mwa watu, karatasi hivi sasa ziko hazina. Imebaki kazi yangu mimi. Na mimi ndugu zangu najua pa kupita, najua pa kwenda kuomba, kushawishi jambo hili likamilike. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Msalato mliopisha maeneo yenu, nataka niwahakikishie ya kwamba tunajitahidi kabla ya mvua za safari hii hazijawakuta. Nikiwa kiongozi wenu na baada ya uchaguzi, naomba nisimamie jambo hili. Hatua ambayo nimefikia ni hatua ya malipo tu, uhakiki kupitia majina, kila kitu kimekamilika. Imebaki hatua ambayo iko ndani ya uwezo wangu. Naombeni muendelee kunipa ridhaa nilikamilisha jambo hili, na ninaamini kabisa muda mfupi ujao tutakamilisha kazi hii na zoezi la ulipaji wa fidia litaanza rasmi ili turuhusu ujenzi wa uwanja wa ndege Msalato. Halikadhalika nafahamu pia yameendelea kuwepo mazoezi mengine ambayo ndugu zetu wa viwanja wa ndege wameendelea kuja. Hivi sasa mimi sipo katika nafasi ya ubunge, lakini nimesema kwamba tarehe 28 sio mbali sana. Tunataka tukae pamoja na wenzetu tuweke jambo hili la Msalato vizuri, ili wananchi wa Msalato tusije tukawafanya mkaishi katika eneo kama mpo kisiwani kwa kubanwa, kukosa maeneo ya mahitaji muhimu. Ili ndugu zangu, nitakaa kama mwakilishi wenu na ndugu zetu wa serikali tukubaliane vizuri aina ya matumizi ya ardhi kwenye kata yetu ya Msalato, likiwemo swala la mwisho ambalo nimelisema ni swala la fidia. Hivyo ndugu zangu wananchi wa kata ya Msalato, kama ambavyo mliniamini miaka 5 iliyopita kwenye swala hili, nataka niwahakikishie kwamba ninakwenda kulikamilisha na ninakwenda kuwafuta machozi mama zangu, baba zangu na wazee wangu ambao kwa muda mrefu mmesubiri fidia yenu. Tunaomba imani kwa Chama cha Mapinduzi tuikamilishe kazi hii. Na nitaomba sana ndugu zangu, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 niwaombe kura zote kwa Rais Magufuli, na mimi nawaombeni kura, namwombea kura Msubi, tukatatue changamoto za kata ya Msalato, wale waliobomolewa kule Senje na maeneo mengine yote ambao bado mna haki zenu katika maeneo yenu, tuweze kuwashughulikia.